Akisoma matokeo ya tume iliyochunguza chanzo cha moto huo, mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheruka amesema kulingana na taarifa ya tume hiyo ni kwamba soko hilo lilihujumiwa kwa kuchomwa moto na baadhi ya wafanyabiashara katika soko hilo waliokuwa na mgogoro na baadhi ya watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe, hivyo wala chanzo cha moto huo hakikutokana na hitilafu ya umeme kama ilivyodhaniwa hapo awali.
Moto huo si moto wa ajali, ni moto wa kutengeneza, kwa sababu haingewezekana kama ni moto wa ajali uanze kibanda cha kwanza afu karuka kibanda cha zaidi. Lakini kubwa zaidi tuliloligundua ni kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi au watumishi wa halmashauri wana maduka ndani ya soko hilo, na hivyo wametengeneza chuki na wafanyabiashara. Mbaya zaidi, watumishi hawa walio na vibanda mle na maduka pamoja na baadhi ya viongozi hawalipi kodi.
Kufuatia matokeo ya uchunguzi wa tume hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi mwandamizi Augustine Ulomi amesema jeshi hilo kwa sasa limewafikisha mahakamani watu wanne ambao hakuwataja majina yao kwa sababu za kiupelelezi, kwa kuwa bado jeshi hilo linasaka watuhumiwa wengine zaidi.
Nakumbuka ndugu mwandishi, tuliwaahidi wananchi kwamba tutafanya uchunguzi wa kina kuhusiana na hili shauri. Hao wanne tumeshawashikilia na tayari tumewafikisha katika mbele ya mahakama. Wakati tukikamilisha taratibu za kuwapata wengine, tunajua ile tukio wako wengine ambao bado tunawatafuta, ili tuweze kuwaunganisha na hao wengine, shauri hilo lianze kusikilizwa mapema iwezekanavyo na haki iweze kupatikana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe Godwin Kitonka amesema kwa sasa halmashauri hiyo imewaruhusu wafanyabiashara katika soko hilo kujenga vibanda vya muda wakati mchakato wa ujenzi wa soko jipya la kisasa ukiendelea. Nao baadhi ya wafanyabiashara katika soko hilo wameomba wasitozwe kodi ya pango kwa sasa ili waweze kukabiliana na hali ngumu ya maisha.
Sasa hivi wanafanya biashara katika maeneo ya muda, wametengeneza maeneo ya muda ili wasisimame kabisa. Tunajua wananchi wetu ni wajasiriamali na wanategemea soko kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo tusingeweza kusitisha kabisa. Tumewapa maeneo hayo, wanaendelea kufanya biashara ndogo ndogo, ili mradi kwamba wanafahamu tutakapoanza mradi wetu wa soko la kudumu watakuwa tayari kupisha mradi.
Serikali imetupa nanilii, wametupa siku 3 za kurejesha za kunanilii za ushuru, unaona. Lakini tulikuwa tunaomba serikali tuangalie kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, angalau watuongezee mwezi mzima, unaona. Hali haijawa nzuri yani. Tunaomba serikali tuangalie hivyo.
Mtazamaji wa ITV, kama mnavyoona hapa, hili ni soko la Kayanga lililo katika wilaya ya Karagwe ambalo liliteketea kabisa kwa moto. Hapo wananchi wameanza jitihada za kujenga vibanda vya muda ili waweze kujikimu na hali ngumu ya maisha inayowakabili. Nikiripoti kutoka katika soko hili lililoko katika wilaya ya Karagwe, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.